Deus Clement Sangu ni mbunge wa jimbo la Kwela mkoa wa Rukwa, lakini ni naibu waziri ofisi ya Rais, menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora. Nimefarijika sana baada ya kuomba ziara hapa manispaa, nikamwomba katibu tawala kwamba nataka nikatembelee kata ya Ilembo nione mambo makubwa yaliyofanyika. Kwa bahati nzuri nimekuja kata hii. Kwa kweli mheshimiwa diwani wa kata hii na mwenyekiti wangu wa chama, naomba niwapongeze sana. Mama ameleta fedha nyingi mkoa wa Katavi. Ameleta fedha zaidi ya trilioni 1.248. Lakini kwa kata yenu tu hii ya Ilembo kuna fedha zimekaa hapa zaidi ya bilioni 1.5 kwenda bilioni 2. Jipigieni makofi. Lakini pia jambo kubwa ambalo lilileta ni kuja kuangalia utekelezaji wa fedha za mradi wa TASAF. Nilichofurahi sana kwenye mkoa huu wa Katavi, fedha zinapokuja mmezitendea haki. Nimeenda kukagua barabara mojawapo ambayo imetengenezwa na walengwa kwenye mtaa mmoja kwenye kata hii. Barabara ile ni nzuri, tena inazidi baadhi ya barabara zinaweza kuwa zimetengenezwa na vifaa. Changalawe safi, barabara nzuri, naomba tuwapigie makofi walengwa. Lakini kwenye risala nimesomewa hapa, kwa mwaka huu umepokea zaidi ya milioni 27 zimeenda kwa walengwa. Lakini hizi fedha zote za walengwa zimeonyesha kwamba mmefanya kazi kubwa sana. Nimesomewa kwenye risala idadi ya wanaojiandikisha kwenda shule za msingi wameongezeka kupitia kaya hizi maskini. Hali ya uchumi ya walengwa wengi imeboreka na hivyo kushiriki katika kuchangia shughuli mbalimbali za maendeleo. Lakini pia nimefurahishwa sana, walengwa wameendelea kumiliki rasilimali na kuanza kujipanga kuongeza kipato zaidi na zaidi. Naomba kweli nichukue fursa hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Rasi, niwapongeze sana kwa kusimamia fedha na kuwasimamia vizuri walengwa wa fedha za TASAF. Serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na sisi ni wasaidizi wake. Changamoto zote zilizojitokeza kwenye program katika awamu ya kwanza na ya pili, pia ya tatu, niwaondoe shaka, tumeshazipokea, tunazichakata na tunazifanyia kazi. Nina maelekezo machache ambayo nataka niseme kwenu na wananchi mjue. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia programu ya TASAF hakutaka kuwaacha walengwa wa TASAF wabaki hivyo tu. Ametoa pia programu nyingine zinazofungamanishwa na programu hii ya TASAF. Mheshimiwa Rais ametuelekeza tuhakikishe kwamba vikundi vya kukopeshana vya akiba, nimeambiwa kuna kaya 12 zina vikundi hapo. Muhakikishe mnajisajili ili tutakapoanza kutoa fedha za 10% wapewe kipaumbele ile mikopo ya 442. Kwenye kundi hili la TASAF wataingia hapo, kwa kuwa hawa tayari tulishawawekea kikundi, wamepata mafunzo, tumewasajili kwa kufuata taratibu zote na taratibu za Benki Kuu. Kwa hiyo wana sifa kabisa ya kukopeshwa na halmashauri. Kwa hiyo wale wanufaika, kuna programu hiyo, mjiandae. Tutakapofika hapo, watapita wataalamu wetu wa halmashauri, wataona namna ya kuwaunganisha na mikopo ya halmashauri. Hapo vipi? Nani kama Samia? Pili, baada ya kuona tumekuwa na programu ya kuwasaidia watoto mpaka wanamaliza darasa la 7. Wengine wanashindwa kwenda sekondari, pengine kwa kutoweza kuwa na ufaulu mzuri, lakini serikali iliona hawa nao hatutawaacha. Imekuja na programu kupitia ofisi ya waziri mkuu. Kama kuna mwanafamilia akaya maskini, mtoto wake amemaliza la 7, hajachaguliwa kidato cha kwanza, kuna fursa nyingine imetolewa. Mtaenda kuandikisha majina kwa mratibu wenu au hata kupitia mheshimiwa diwani kwamba mimi ni mnufaika, mtoto amefaulu darasa la 7 lakini ameshindwa kwenda kidato cha kwanza, hajafaulu, lakini sina kwa kumpeleka, sasa atakaa hapa nyumbani. Watamchukua kijana huyo, tutamuunganisha na mikopo iliyo ofisi ya waziri mkuu, ataenda kusomeshwa VETA bure kabisa mpaka atamaliza programu yake na kurudi. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Lakini kwenye hizi familia kuna wazazi wamejitahidi wakawasomesha watoto mpaka wakafika kidato cha 6. Lakini wanapomaliza kidato cha 6 pengine wanafaulu kwenda chuo kikuu au vyuo vya kati. Shida inakuja ni namna ya kwenda kulipa ada na kosa mkopo. Dr. Samia Suluhu Hassan anavyowapenda Watanzania na anavyowapenda wanufaika wote waliopo kwenye programu ya TASAF, Amesema mtoto atakayemaliza kidato cha sita akawa amechaguliwa chuo na anatoka kwenye hii familia, moja kwa moja asipate kikwazo, atambuliwe ili aende kaunganishwe na bodi ya mikopo ya elimu ya juu aweze kukopeshwa mkopo. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Anajaribu kutengeneza kila namna. Hatutaki kwamba wewe mzazi umehangaika, umemsomesha kwenye hali ya tabu na mahangaiko, lakini mwisho wa siku mtoto anamaliza kidato cha sita eti anakosa kwenda chuo kwa sababu hana mkopo, na wali tukijua kwamba ametokea kwenye kaya maskini. Hili jambo Mheshimiwa Rais ametuelekeza tuhakikishe hili jambo tunalisimamia, na mimi nikimsaidia Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, pamoja na watendaji wetu wa TASAF, tukishirikiana na bodi ya mikopo elimu ya juu, tutahakikisha jambo hili linaenda vizuri kadri ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Hapo vipi? Ndugu zangu, mimi nimefurahi sana.